Pia Ken mwenye ametoka floor. Mmesikia Ken akisema mzuri tuachane na wasichana wa Kikuyu. Hatu wasichana wa Kikuyu tuende tuwe Wakale ama tuwe Waluo ama tuwe Wajaluo. Si nyinyi Wajaluo, sisi Wajaluo wenyewe tukipata pesa mnaenda mnaangalia brown skin, mnaacha black skin. Wakikuwa na kwanga wamewaita. Si pesa yenyewe ndio inawasumbua kwa mifuko, mnaenda kutafuta brown skin. Mkisha hawa wasichana wa Kikuyu mshazaa nao ndo wanaenda kuanza watoto Maina ama Njoroge. Shida ya Wakikuyu wako na shida gani? Si ndio mnapenda brown skin kwa sababu pesa inawasumbua kwa mifuko. Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie sisi shida yetu hapa Kenya ni William Samoei Ruto. Mimi William Samoei Ruto hata Mungu angekubali saa aende nyumbani, mimi ningefurahia. Na mimi nataka niwaambie Wakenya kama William Samoei Ruto ataingia akuwe president, mimi nitajiua. Sitakubali niongoze tena William Samoei Ruto. Tafadhali nijiue. Hiyo nayo ni kwa sure bet. William Samoei Ruto ataingia. Hiyo tumeweka bet. Hiyo ni sure bet. Kwa sababu mimi najua baba anaenda AU. Na akiingia anaweza ambia watu anataka kuresign arudi. Na akirudi William Samoei anaenda nyumbani. Mimi nataka niwaambie for free. Raila ako tu pale kwa sababu ya AU. Ikishindikana, bwana, watu wote watatoka kwa Ruto warudi kwa Raila huku. Na Raila peke yake tu huyo ndo anangojewa. Wacha ifike mwezi wa tatu ama wa pili, muone siasa itakuja kubadilika hapa. William Samoei atakaa kwa hiyo ofisi, atakimbia. William Samoei anaomba Raila Odinga aingie AU. Na watu wengine wanaomba Raila asiingie. Hiyo ndio sababu inapigwa hapa. Sasa Raila akikosa kuingia, Ruto ana lake. Na mimi nataka niwaambie leo, William Samoei Ruto amehang kwa koti ya Raila hivi. Raila akimwachilia hivi, Ruto hana lake. William Samoei Ruto ni ule mtu anauzianga watu uoga. Unapata mtu anauzia mtu uoga, lakini ukikuja mpigane, hawezi pigana. Ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ako kwa koti ya Raila Amolo Odinga. Raila Odinga kuachilia William Samoei Ruto, hata hapa Jacaranda tu peke yake imetosha kutoa William Samoei Ruto kwa uongozi.
Eyawa.
Wakati wa Gen Z imeenda maandamano hapa. Raila kwanza alianza na maandamano. Ruto alikonda kiasi gani? Ruto alikuwa amekonda hadi nywele hakuna huku.
Eyawa.
Huku ilikuwa imeisha. Alikuwa anakaa kama mtu wa ukimwi. Hakuwa anavaa, alikuwa anavaa suti anakaa hivi, amekaa hivi. Sasa haya, hiyo ikaisha, Raila akatuliza kidogo joto. Wakaenda kwa hiyo mambo walikuwa wanaongea kidogo kidogo akatulia. Gen Z kaingia. Sasa hiyo nilifanya Ruto sasa hawezi lala. Ikabidi aite Raila Odinga, Raila Odinga ndiye alimsaidia. Na mimi nataka niwaambie for free. Hata kama Wajaluo watapigia William Samoei Ruto kura, watampigia wote.
Eyawa.
Watampigia wote, mimi nawaambia ukweli. Mimi Raila asiposimama na kuambia Wajaluo watatoka wachache, wataenda kupiga kura. Wajaluo watasema kama mtu wetu ako kwa debe, nani ataenda? Bwana, kama Raila anasimamanga mpigii na saa hii Ruto asimame, mtampigia wapi? Si mtasema kino sekao. Na mnaenda mnakaa kwa nyumba. Mnaenda mimi najua Wajaluo watapiga kura kwa TV, watakuwa wanaangalia kwa TV, lakini kura watapiga.
Eyawa.
Mimi nataka niwaambie for free. Oh, Kikuyu mnadharau. Kikuyu, mimi najua Kikuyu ni wabaya, lakini kuna pale Kikuyu ni wazuri. Kikuyu anaweza kupatia kazi. Jaluo akikupatia kazi, anataka hiyo ndakupatie. Ana kizungu mingi, hadi unauliza kizungu inaweza kufanya kazi. Bwana, unapata mtu hadi anakuuliza mjengo. Hata umesoma hadi class. Mjengo. Mjengo kitu hata mtu mwenye hajasoma anaweza beba mawe. Mjaluo anakuuliza umefika class ngapi?
Eyawa.
Lakini Mkikuyu, nyinyi mnadharau Wakikuyu. Ni hizi kazi za mikono sana sana Wajaluo wanafanyia Wakikuyu. Kama ukifanya kazi ya mechanic, Wajaluo ndio wanatengenezea Wakikuyu magari. Ushatengenezea Raila gari, ushatengenezea Ruto gari, ushatengenezea Mudavadi gari.
Eyawa.
Hakuna siku utatengeneza gari ya Mudavadi, utaenda tu kwa Wakikuyu ndio utafanya kwa garaji zao. Sasa tuache kusema sijui Kikuyu ni wabaya. Wewe hujui kwa nini Wakikuyu na Wajaluo walikosania. Wewe unaingilia huku wamezaliwa. Wao watu wanajua kitu wanavurutana. Maybe walikuwa wanang'ang'ania msichana hujui.
Eyawa.
Sasa hujui. Na nyinyi, mimi nataka niwaambie for free. Baba Raila Odinga analeta hizi shida zote. Yeye amepatiwa kita kalia akawachilia. Sasa hii kitu, hii shida zote mzee anatuletea. Huyu mzee anatuletea shida yote, hata si Raila. Huyu mzee baba Raila anatuletea shida yote. Yeye aliwachilia hii kitu. Ndio kwa sababu sasa hii kitu inafuata Raila. Hii kivuli inafuata Raila Odinga, naona Raila hawezi ongoza.
Eyawa.
Sasa sisi tunataka tuseme hivi. Raila amejaribu miaka nenda miaka, tuachane na Raila, tutafute Jaluo mwingine pia tuweke hapo.
Eyawa.
Raila ashachoka.
Baba kufe.
Raila hata mmuombe hadi lini? Siku moja ataenda tu, na akienda mtaomba nani? Raila atakufa tu, Raila si mawe. Hata mimi mimi najua hata nikitoka kwa nyumba gari inaweza nigonga. Mimi sijua atakufa. Huyo si mawe.
Kama Moi alikufa ni Moi ndiye alikuwa anaua watu.
Eyawa.
Kama Baba Uhuru ndiye alikuwa anaua watu alikufa, yeye ni nani akose kukufa? Mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto 2027, kama bado unaimba wimbo wake, hakuna William Samoei Ruto anaenda nyumbani hadi Kogwen. Hii inji watu wameharibu ni William Samoei Ruto, Junet na huyu mwingine mwenye hajasoma, huyu mwenye hajasoma jina gavana huyu anaitwa nani? Joho. Hao watu ndio wamemaliza Kenya. Unapata Joho anataka alipwe 9 billion ati ndiye awachilie shamba yenye iko pale Ngong Road. Ati sisi tukiongea anatutreaten na atatuua.
Eyawa.
Joho kwanza wewe ende utengeneze Mombasa ndio kuje tuambie hapa. Mombasa macho watu wamevuta dawa za kulevya, wakiona wanawake wanafikiri ni wanawake ndio wanaume.
Eyawa.
Nini Joho amefanya Mombasa amekaa hizo miaka zote? Na Joho ni tapeli. Huyu Joho ndio alibeba pesa ya Raila ndio kwa sababu Raila alishindwa.
Eyawa.
Wakatuletea msanii mwingine ako na mapete mingi na nini na mikufu. Ndio alifanya hiyo uchawi yote ikafuata Raila, ndio Raila kupata. Joho ndio tuletea Diamond hapa. Sisi tunataka tuambie Joho na huyu jamaa Suna, watu tumechoka nao, kama kulisha mtoto mwenye mama yake amekuja na yeye.
Eyawa.
Nataka niambie Junet pia aende kwao Mandera ukasimame apate hata kiti ya youth leader peke yake, kwa sababu anajipiga kifua hapa Kenya, amepata anadandia migongo za watu. Na mimi nataka niwaambie wakina Joho, Raila anaenda AU, tutaona migongo zenye mtadandia, mtaanguka asubuhi na mapema.
Eyawa.
Oh, raundi hatutaki bibi yako akijaribu kuja kampeni huko Suna, utakimbia na huyo bibi yako.
Eyawa.
Kuja mwenye ground tuone kama utapita. Na mimi nataka niambie Wakenya, shikeni kura tupeleke hizi mikora nyumbani. Mimi naye nasema Ruto tawe, Ruto tawe, tafadhali nikufe na Kalonzo. Kalonzo ndiye alisaidia baba yenu.